Nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, na unapata nafasi ya kwako kuweza kujifunza mambo mbalimbali, masomo tofauti ambayo yanakuwa yanafundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi kwa lengo la kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiroho na kimwili pia. Lakini siku hii ya leo utakwenda kujifunza juu ya muombe Mungu akupe kutambua majira na wakati wa kujiliwa kwako. Mimi naitwa Tekla Elias. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Karibu.
Shalom, shalom. Ninambariki Mungu wangu na ninamtukuza yeye aliyetupa nafasi na kibali cha kuamka tena tukiwa wazima na tukiwa hai katika jina pendwa la mwanaye Yesu Kristo aliyepewa mamlaka mbinguni na duniani. Na ninamshukuru Roho Mtakatifu ambaye anatujalia uweza wa kutambua majira na nyakati. Na ninamshukuru Roho Mtakatifu wa kutufundisha yale ambayo Mungu ameyakusudia ili tuweze kuyajua katika majira haya. Na ninamshukuru msikilizaji wangu popote pale alipo kwa kupata nafasi au kutenga muda wa kujifunza. Majira haya yanasema nini au yanalenga nini? Kwa hiyo ni vizuri tukajifunza na tuweze kumwomba Mungu aweze kutupa kutambua majira na nyakati ya kujiliwa kwetu. Basi ngoja ni mshukuru Mungu kabla ya fundisho. Baba Muumba mbingu na nchi, wewe ambaye ulimleta Yesu akavaa mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona Mungu na tukauona utukufu wako kupitia mwili wa Yesu aliouvaa. Baada ya ujio huo ukafunuliwa katika mwili wa Yesu kupitia neno ambalo alilileta la habari njema la kuwafungua waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa katika majira yake ambayo yalikubaliwa au majira ya kujiliwa kwa wanadamu katika ulimwengu wao. Baba wa utukufu, mfalme wa amani, ninakushukuru pia kwa jinsi ambavyo umetuwezesha kuamka usiku kucha. Ulitufunika kwa uvuli wa mbawa zako, na malaika wako walifanya vituo katika nyumba za wakuchao, na hata sasa bado malaika wako wanafanya vituo katika maisha yetu, wakituzunguka, wakifanya matuo na wakitupigania na kutushindia. Tazama, siku ya leo ni siku ya tofauti katika maisha yetu ambayo hatujawahi kukutana nayo. Wakati wengine wanakimbizana na vyakula, vinywaji, starehe na anasa, sisi tunajifunza neno lako tupate kuishi na tuweze kujipatia faida na moyo wa hekima. Maana Daudi alisema, unifundishe niweze kujua, au nijulishe nipate kujua jinsi ya kuzihesabu siku zetu. Maana miaka ya mwanadamu ni kite na maisha ya mwanadamu ni kama maua. Katika kipindi asichodhani au asichojua, lolote laweza kutokea. Wakati tunapojiandaa kumaliza mwaka, Baba, ninakusihi ukatufundishe nini majira na wakati au nyakati ya kujiliwa kwetu yaliyobeba nini kwa ajili yetu. Kupitia Roho Mtakatifu, fundisho hili liweze kumsaidia kila mmoja, badala ya kuhangaika na vitu ambavyo vinamshughulisha, ajishughulishe na kujua maagizo na neno lako ambalo linamfanya mwanadamu apate kuishi baada ya kujua kusudi la kuishi kwake. Baba, ninakushukuru na ninajiweka wakfu mikononi mwako, na pia namleta mtangazaji ambaye ni mwongozaji wa kipindi hiki, Tekla, umsaidie, umwezeshe na aweze kutiwa nguvu. Na msikilizaji wangu popote pale ulipo, Roho wa Bwana akakuatamie na uwe na kiu na shauku ya kujifunza upate kujipatia faida. Ni katika jina linalopita majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo, wote tuseme amina. Ujumbe wa leo unasema muombe Mungu aweze kutupa kutambua majira na nyakati za kujiliwa kwetu au kujiliwa kwako. Kwanza nitaanza na neno kutoka kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 9 na wa 10, na tutakuwa na maandiko mengi ambayo yanazungumzia au yanaelezea nini kutambua majira na nyakati ya kujiliwa kwako. Na nimesema ya kwamba tuko katika majira au nyakati za kumaliza mwaka ambao ulikuwa ni mwaka wa kinabii wa kuzaa matunda au mavuno kwenye maisha yetu. Basi tukajifunze na jinsi gani tunaweza tukamwomba Mungu aweze kutusaidia tumalize vyema mwaka na tuweze kutimiliza lile kusudi katika majira yaliyobeba vitu ambavyo Mungu amevikusudia. Karibu usome Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10.
Isaya 49 mstari wa 9, 46 mstari wa 9 sura. Neno linasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Mstari wa 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Amina. Mungu anakumbusha taifa la Israeli zile nyakati anaposema zamani za kale, maana yeye ni Mungu wala hapana mwingine, yeye ni Mungu wala hapana aliye kama yeye, anayetangaza mwisho na mwanzo, tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado. Kuna mambo ambayo hayajatendeka, lakini Mungu amekwisha yatangaza na unatakiwa uyajue kabla hayajatendeka. Akisema shauri langu litasimama tangu zamani, Mungu anasema shauri lake ndilo litakalosimama na yeye atayatenda mapenzi yake yote juu ya maisha yako kupitia majira na wakati uliokubaliwa kwa ajili ya kujiliwa kwako. Nimeshawahi kufundisha sana juu ya kusudi la Mungu, nimefundisha juu ya majira na nyakati. Ni tofauti, somo hili ni tofauti na jinsi ambavyo ulielewa tangu mwanzo juu ya majira na nyakati na nyakati zilivyobeba vitu kwa ajili ya maisha yako. Na leo tunakwenda kuona jinsi ambavyo Mungu anasimama katika yale aliyoyasema tangu zamani za kale, anayetangaza mwisho na tangu mwanzo. Yeye ni Mungu, hakuna mwingine. Na leo watu wengi wanajiandaa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu mbalimbali za Krismasi, za mwaka mpya. Ni majira haya, ni majira na ni wakati huu ambao umebeba jambo fulani na Mungu ameisha litangaza, lakini anasema shauri langu ndio litakalosimama, si mambo mengine zaidi ya hayo.
Tukisoma kitabu cha Amosi kuanzia sura ya kwanza mpaka mstari wa 5, uone Mungu alivyokuwa anazungumza na taifa la Israeli juu ya mambo ambayo watu walikuwa wanajishughulisha nayo katika majira yale au katika nyakati hizo. Na Mungu aliamua kukataa yale ambayo walikuwa wanayafanya kama viburudisho au kama kumfurahisha Mungu, lakini Mungu mwenyewe anaona ni kama kelele. Nyimbo walizoimba zilikuwa ni kama maudhi mbele za uso wake, na kile walichokifanya, ibada walizofanya, maombi waliyofanya, aliona ni kama kupoteza muda na kumpigia kelele. Kwa hivyo katika majira haya Mungu anataka nini hasa? Je, Mungu anataka watu wakimbie kimbie, wale, wachinje, wanywe, wavae, wacheze disco? Nilikuwa nasikiliza ninaangalia televisheni ya MSB au NBC ya Marekani. Walikuwa wanaonyesha jinsi ufalme wa Malikia wa Uingereza ulivyoandaa sherehe ya Krismasi na jinsi wanavyoadhimisha, na hata ukiangalia kwenye majumba makubwa ya kifahari kwa wafalme, kwa viongozi, utaona jambo hili ni la kidunia zaidi kuliko ile maana halisi ya kuzaliwa kwa Yesu katika maisha ya watu. Kwa hivyo inatumika kama ni sehemu ya kuuza na kununua na kufanya biashara badala ya kuwafanya watu waweze kuelewa kusudi la Mungu la majira haya. Tusome kitabu cha Amosi kuanzia sura ya kwanza, tutaruka twende sura ya 5 ambayo ina mambo ambayo Mungu anayakataa tunapoyafanya kama kumfurahisha au kama kujifurahisha, lakini si kusudi la Mungu mambo haya tuyaweze kuyafanya.
Amosi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maneno ya Amosi.
Anzia mstari wa 3. Haya ndiyo asemayo Bwana.
Amosi sura ya kwanza mstari wa 3. Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Dameski, naam, kwa manne sitaizuia adhabu yake simpate, kwa sababu ameipura Gileadi kwa vyombo vya kupuria vya chuma. Mstari wa 4, lakini nitapeleka moto uingie katika nyumba ya Hazaeli, nao utayateketeza majumba ya Ben-Hadadi. Mstari wa 5, nami nitavunja komeo la Dameski na kuwakatilia mbali wenyeji wa bondeni mwa Aveni, na yeye aishikaye fimbo ya enzi katika Beth-Adini.
Basi ishia hapo, twende sura ya 5. Hayo ni maneno ya Mungu anayozungumza juu ya yale yatakayowajilia waliohusika kumkosea Mungu, wakina Beni-Hadadi, wafalme wa Asiria au Ashuru katika majira yale. Na tuone sisi Mungu sasa anazungumza na kanisa, sura ya 5 mstari wa kwanza twende mpaka mstari wa 23. Taruka ruka nitakwambia.
Amosi sura ya 5 mstari wa kwanza. Lisikieni neno hili nilitamkalo, liwe maombolezo juu yenu, enyi nyumba ya Israeli. Bikira wa Israeli ameanguka, hata inuka tena. Ameangushwa katika nchi yake, hakuna mtu wa kumwinua. Kwa kuwa Bwana Mungu asema hivi, mji uliotoka nje wenye watu 1000 utasaziwa watu 100, na mji uliotoka wenye watu 100 utasaziwa watu 10, kwa nyumba ya Israeli. Mstari wa 4. Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Mambo ambayo watu tunayafanya Mungu yeye hayaangalii, lakini anataka tumtafute ili tupate kuishi. Kwa hiyo majira haya ya kipindi hiki ni kumtafuta ili tupate kuishi.
Mstari wa 5.
Bali msitafute Betheli, wala msiingie Gilgali,
Bali msitafute Betheli wala msiingie Gilgali.
wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani, na Betheli itakuwa ubatili.
Wala Beersheba.
Mstari wa 6.
Mtafuteni.
Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi.
Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Hilo neno lazima ulizingatie katika majira haya. Mtafuteni ili mpate kuishi. Nitafuteni ili mpate kuishi.
Mstari wa 6. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza.
Asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli.
Asiwepo mtu
Kuuzima.
awezaye kuuzima katika Betheli. Mstari wa 7. Ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuiangusha haki chini, mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni, na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, na kuufanya mchana kuwa giza kwa usiku.
Na Orioni. Asubuhi.
Yeye ayaitiaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi, Bwana ndilo jina lake. Mstari wa 9. Yeye aletaye uharibifu wa ghafla juu ya walio hodari, hata uharibifu uipate ngome. Wao humchukia yeye akemeaye langoni, nao humzira anenaye maneno ya adili. Mstari wa 11. Basi kwa kuwa
Mnamkanyaga,
mnamkanyaga maskini na kumtoza ngano, ninyi mmejenga nyumba za mawe yaliyochongwa, lakini
hamtakaa ndani yake.
hamtakaa ndani yake. Ninyi mmepanda mashamba mazuri ya mizabibu, lakini hamtakunywa divai yake. Maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi, na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa. Ninyi mnaowaonea wenye haki, mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji langoni wasipate haki yao. Mstari wa 13. Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya. Tafuteni mema, wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini Bwana Mungu wa majeshi atafanya fadhili mabaki ya Yusufu. Kwa ajili ya hayo asema Bwana Mungu wa majeshi, aliye Bwana, kutakuwako maombolezo katika njia kuu zote, nao watasema katika njia zote, ole, ole. Nao watamwita mkulima aje kuombolea, na hao walio hodari wa kulia waje kuomboleza. Mstari wa 17. Tena katika mashamba yote ya mizabibu kutakuwako kulia, kwa maana mimi nitapita katikati yako, asema Bwana. Mstari wa 18. Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuma. Mstari wa 20. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Mstari wa 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu,
Mimi nazichukia sikukuu zenu.
nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Mstari wa 22. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na itelemke kama maji, na haki kama maji makuu. Mstari wa 25. Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israel? Naam, Mtachukua Sikuthi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota ya Mungu wenu mliojifanyizia wenyewe.
Amina. Umeona jinsi ambavyo Mungu anavyozungumza katika majira haya juu ya yale ambayo watu wanayafanya sasa. Je, ni mapenzi ya Mungu au ni shauri la Mungu au ni mawazo ya wanadamu? Maana majira haya hayajabeba haya tunayoyafanya, kwa sababu hatujaagizwa tuyafanye. Na wengine wanaweza wakawa na kaidi hata ndani ya kanisa. Nimewambia jamani, sisi hatuna sababu ya kutumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kula, kunywa. Nitakusomea tu, Biblia inazungumza juu ya hayo, kama ambavyo Mungu anakataa juu ya sikukuu na sherehe mbalimbali ambazo tunazifanya kwa sababu tumezitengeneza sisi, na wala Mungu aridhii juu ya yale ambayo tunayafanya. Kwa hivyo lazima tuwe makini, wana wa Mungu. Unapotumia gharama sasa, fedha nyingi kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya kuchinja ng'ombe, mbuzi kama sherehe za dini au sherehe za sikukuu. Na tuna Christmas, unaweza ukasema Mwemezi anapinga kila kitu, lakini je, Mungu ametutuma tufanye? Maana yake mimi hapa nasimama kwenye shauri la Mungu. Je, Mungu ametutuma tufanye hayo? Maana yake Biblia nzima hapa haituruhusu sisi tuwe na vitu vya jinsi hii, na tunatumia gharama kubwa ambazo baadaye tunakuja kujutia. Kuna watu ambao wamekopa, na hata sasa hivi napokea message zinaniomba kwamba kuna mtu hana chakula kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya sikukuu, nimrushie angalau hata hela kidogo. Unaona, yote hayo ni msukumo unaotoka katika dunia kumfanya mtu azidi kupofuka na asijue kusudi la Mungu au shauri la Mungu ambalo litasimama na mapenzi ya Mungu ni nini juu ya majira haya. Majira haya ni majira ya kutafakari sana, na ndio maana Mungu anasema nitafuteni ili mpate kuishi. Hajasema mle, mnywe, mfurahi, mcheze disco, mwende na disco toto. Na ndio maana nimefurahi hata vyombo vya usalama vya mkoa Shinyanga vimetangaza kwamba hakuna disco toto na hakuna disco usiku kucha. Waishie hapo, waende nyumbani walale. Na mambo mengi haya tunayafanya mikesha, tunapitiliza kiasi na tunaacha baada ya kutafakari shauri la Mungu au kusudi la Mungu kwa ajili ya kuwepo kwetu au kuishi kwetu. Tunafanya mambo ambayo yanamkasirisha Mungu, na ndio maana utaona katika maneno yote aliyoyazungumza anazungumza juu ya matokeo ya yale ambayo tumeshindwa kutambua majira ya kujiliwa kwetu na ya wakati gani ambao tunatakiwa kufanya vile ambavyo Mungu anataka. Ndio maana anazungumza, ukiweka mkono wako juu ya ukuta nyoka atakuuma, sijui utakutana na dubu, utaumwa na hivi vitu vingi ambavyo vinatokana na matendo ya yale ambayo tunayafanya sasa. Watu wamefanya biashara kubwa, washonaji kama Tekla hapa ameshona sana nguo na maduka mengi yameuza vinyago, yameuza mamiti ya plastiki kutoka China. Wamefanya vitu vingi, ni kweli wamepata pesa, haina shida kwa wale ambao wanavinunua, hakuna shida, maanake hawajui shauri la Mungu linalotakiwa kusimama au majira gani yaliyobeba mapenzi ya Mungu kwa ajili ya wakati wako. Labda nirudie hapa mstari wa 11. Basi kwa kuwa mnamkanyaga maskini na kumtoza ngano, nanyi mnajenga nyumba za mawe yaliyochongwa, lakini hamtakaa ndani yake, nanyi mmepanda mashamba mazuri ya mizabibu, lakini hamtakunywa. Mambo yote ambayo tunayafanya kwa ajili ya kujifurahisha nafsi zetu yana matokeo kinyume na matarajio yetu.
Na yale ambayo tunayafanya leo kama kumfurahisha Mungu, na watu wanatakiana Christmas. Nimepata message nyingi za heri ya Christmas, wengine hata hawajui hata kuandika Christmas inaandikwaje. Basi wengine wameweka kwenye Facebook, wengine wameweka kwenye mitandao ya kijamii, wanatakiana heri ya Christmas na mwaka mpya, lakini hawajui majira haya na wakati huu umebeba nini kwa ajili ya kusudi la Mungu au shauri la Mungu ambalo linatakiwa lisimame, na pia mapenzi ya Mungu ni nini katika majira haya. Wengi hatujui, ndio maana tunafanya tu. Tunafanya kwa sababu hatujui. Lakini ukijua mwaka kesho hutarudia kufanya ujinga na wala hutatumia pesa zako baada ya kuinvesti zizae, na kwa ajili ya kuweka akiba kwa ajili ya watoto wako wasome mwakani, na hata kwa ajili ya kulima, ya kupanda, ya kufanya hivi. Unapoteza pesa, baadaye unaanza kukopa kopa au kuhangaika kupata chakula. Mstari wa 12, maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa, ninyi mnao waonea wenye haki, mnaopokea rushwa na kugeuza wahitaji langoni wasipate haki yao. Kuna matendo maovu ambayo yamefanyika. Rushwa zimechukuliwa sana, uonevu umefanyika sana, ili mradi watu wapate pesa, wapate pesa za kunywa, wapate pesa za kufurahisha au kujifurahisha au kuwafurahisha watu wao. Wengine wametapeli, wengine wameiba, wengine wamepora. Vyote hivi ni maandalizi ya kutokujua hatima ya majira yaliyobeba kusudi la Mungu na hata mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo Biblia imeishatoa unabii toka mwanzo, na Mungu anakataa haya tunayoyafanya leo. Na tunasherehekea nini? Utaniambia tunasherehekea kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu. Je, una hakika? Maana mimi haya mambo ninayozungumza, unaweza ukasema huyu ni mpinzani. Mimi sio mpinzani, ninaeleza kila ambacho ninakifahamu kwa uchache, lakini Roho wa Mungu anataka wewe ujue, usije ukaangamia. Maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lazima upate maarifa ili usije ukapoteza ile rasilimali ndogo ya fedha ulionayo, kesho ukaanza kujutia. Na kuna msemo unasema ningejua, au majuto ni mjukuu, na wengi watajuta baada ya siku ya leo, na kesho watakuwa ni wahitaji wakubwa. Na ndio maana hapa anasema mnageuza haki za wenye haki, mnawakanyaga maskini na kuwanyang'anya haki zao, mnapokea rushwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika majira haya na wakati huu ambao shauri la Mungu linasimama na mapenzi ya Mungu yapate kutendeka. Nini ambacho Mungu anataka wewe ukiishi? Amesema nitafuteni mpate kuishi, na ndio ujumbe uliomo ndani ya kitabu cha Amosi. Na hata ukiangalia ujumbe wangu huu, ndio maana anasema tumuombe Mungu atupe kutambua majira na nyakati za kujiliwa kwetu. Anasema nitafuteni mpate kuishi. Kwa hiyo ni neno ambalo unatakiwa ulichukue kuanzia leo, siku ya tarehe 25 mpaka tarehe 1, umtafute ili upate kuishi. Maana yake haya majira ya siku 5 yaliyobakia yana kusudi, yana shauri la Mungu lililosimama, yana mapenzi ya Mungu, na kuna mambo yanaweza kutokea makubwa sana. Maana yake kwa siku moja kwa Mungu ni miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Kwa hivyo lazima tuangalie na tuweze kuutilize our common sense. Tutumie vizuri akili ambazo Mungu ametupa na tuweze kutambua haya majira tuliyopewa sasa yamebeba nini Na Mungu anasema shauri langu ndio litakalosimama na mapenzi yangu yatatendeka. Lakini amesema nitafuteni mpate kuishi. Ujumbe wangu ili uweze kumuomba Mungu akupe namna gani au uweze kutambua majira yako yamebeba nini ya kujiliwa kwako, ni kumtafuta ili upate kuishi. Mstari wa 13. Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya. Mwenye busara atanyamaza kwa sababu wakati huo ni wakati mbaya. Kwa tunaona kuna nyakati mbaya ambazo zinaweza zikawafanya watu wasijue kwamba ni nyakati mbaya, lakini mwenye busara atanyamaza kwa sababu atajua kwamba ni nyakati mbaya. Hizi siku 5 ambazo zimebakia ni nyakati mbaya. Nikwambie mwana wa Mungu, lazima uzitumie vizuri na lazima uitumie akili vizuri. Utilize your common sense. Usipoweza kuitumia vizuri akili yako katika majira haya ambayo Mungu ameweka wakati wa hizi siku zilizosalia, na ukanyamaza kimya kwa sababu unajua kuna mambo mabaya au nyakati mbaya zinakuja. Mstari wa 14. Tafuteni uzima, tafuteni mema. Je, tunatafuta mema? Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Neno la ujumbe wa nabii Amosi unazungumza kutafuta mema na kumtafuta yeye ili tupate kuishi. Na jana tulikuwa tunafundishwa mambo yanayoweza kutuzuilia mema yasitujilie kwenye maisha yetu. Na hapa mimi nataka niweke msumari juu ya yale niliyofundisha jana, ili uweze kusimama kwenye nafasi yako katika majira ya kujiliwa kwako, na uweze kumtafuta Mungu upate kuishi. Utafute mema na umtafute yeye ili upate kuishi. Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Je, mabaya ni nini ambayo watu wengi wanayatafuta? Ni kufanya kinyume na shauri la Mungu, ni kufanya kinyume na agizo la Mungu. Kama hivi sasa watu wengi wako kwenye ibada. Ni kweli sisi hatuna ibada, hatuna ibada kwa sababu sisi hatuna ibada kwa sababu hatujui tafsiri ya hiki ambacho kinaendelea. Waliokianzisha ndio wanaweza kukifanya. Ni sawasawa na mtu huwezi kucheza ngoma ambayo hujui maana yake na asili yake. Mcheza tarabu au mwimba tarabu mmoja alisema ukitaka kujua uondo wa ngoma ingia ucheze. Sisi hatuwezi kucheza ngoma tusiyoijua, na usiingie kwenye mkumbo ukakuta watu wanacheza. Nilikuwa nasikia kule mpakani mwa Uganda na Congo, DRC Congo, wale wakimbizi walioko kwenye makambi yao wanacheza ngoma na midundo ya kwao. Kila kabila linacheza ngoma kuadhimisha sherehe ya Christmas. Na kila lugha inacheza ngoma kulingana na tamaduni zao. Sasa nikawa nafikiria hawa watu wanamaanisha nini? Je, Christmas kazi yake ni kucheza ngoma za kitamaduni? Je, ni kula na kunywa? Je, ni kucheza disco? Je, ni kufanya anasa au kushinda beach coco? Kule Dar es Salaam tuna mandhari nzuri ya baharini inaitwa beach coco. Utakuta watoto, watu wazima wanaogelea, wengine wanakunywa, wengine wamekaa uchi, wengine wamevaa chupi, wengine kwa kila mtu anaiburudisha nafsi yake ili kuweza kuonyesha jinsi ambavyo amefika mahali anafurahia Christmas. Je, Mungu anataka hayo tuyafanye? Ya kwenda kwenye kumbi za starehe, ya kwenda kucheza ngoma, ya kutafsiri kwamba lazima tuweke miti ndani ya nyumba, tuadhimishe kama tamaduni za wazungu walioanzisha hiyo piramidi kwenye nyumba zetu, tufanye hayo. Je, Haya tunayoyafanya, je, ni shauri la Mungu? Je, majira haya yanatutaka tufanye hayo? Manake lazima tuwe na hoja, na kama wewe unaweza ukasema Mwemezi ajui, basi kama una hoja waweza kuniambia wewe unajua nini tafsiri yake. Utaniambia ni kuzaliwa kwa Yesu. Nani ana uhakika wa kuzaliwa kwa Yesu juu ya majira haya? Lazima tuwe makini katika yale ambayo tunafanya, na ndio maana tuliposoma neno linasema hivi: nitafuteni nanyi mpate kuishi, tafuteni mema wala si mabaya, mtafuteni mpate kuishi. Na anasema ondoeni kelele zenu. Hataki miziki, hataki nyimbo zenu, hataki maombi yenu wala dua zenu wala sala zenu wala ibada mnazofanya. Yeye Mungu anaona kama ni kelele mbele zake. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Haya majira yamebeba nini? Je, wakati huu wa kujiliwa umebeba nini? Anasema shauri langu ndio litakalosimama na mapenzi yangu ndio yatakayotendeka. Na ndio maana Mwemezi ameletwa hapa kukuambia ili ujue, usije ukasema ningelijua. Maana majuto ni mjukuu. Na ninasema kama nabii wa Bwana, ili kesho usianze kunungunika ukasema Mungu hajanibariki, ukasema sina pesa ya watoto, ukaanza kusumbua watu, kuanza kutafuta pesa ya chakula au kutafuta pesa za school fees za watoto, kwa sababu ulizitumia vibaya katika majira ambayo hayakukuruhusu wewe ufanye hayo unayoyafanya leo. Mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni, yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu wa majeshi aliye Bwana, kutakuweko maombolezo katika njia kuu zote, nao watasema katika njia zote. Hayo maombolezo yatasababishwa na nini? Yatasababishwa na watu kutojua majira yamebeba nini. Yeye anasema shauri langu ndilo litakalosimama na mapenzi yangu ndiyo yatakayotendeka. Na pia anasema tafuteni mema wala si mabaya, nitafuteni mpate kuishi. Mungu anasisitiza katika majira yaliyosalia tumtafute, tutafute mema. Mema ni yapi? Twende. Kutakuweko na maombolezo katika njia kuu zote, nao watasema katika njia zote, ole ole. Nao watamuita mkulima aje kuombolea, nao walio hodari wa kulia waje kuomboleza. Tena katika mashamba yote ya mizabibu kutakuwepo na kulia, kwa maana mimi nitapita katikati yako, asema Bwana. Ujumbe wangu unatoka kwenye mstari huu unaofuata na mistari mingine. Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Yaani ni majira ya siku ya Bwana. Kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu. Wewe unatafuta kujiponya, kumbe unapokimbilia unakutana na dubu. Umemkimbia simba, unakutana na dubu. Au aliingia katika nyumba akajiegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Hayo unakimbilia ndani ya nyumba unakutana na nyoka. Hayo ni matukio ambayo yanasababishwa na wewe kutokujua majira yako yamebeba nini, kutokujua wakati wa kujiliwa kwako. Be careful, mwana wa Mungu. Lazima, na najua Wakristo wengi huwa hawakubali mpaka waone kitakachotokea. Na watu wengi hata kama nabii atasema hakuna atakayeamini mpaka waone matokeo, waomboleze, walie kwenye njia kuu ndio wajue mtu wa Mungu alisema. Usingoje kusema mtu wa Mungu alisema. Sasa sikiliza, usimkimbie simba ukaliwa na dubu, na wala usikimbilie ndani ya nyumba ukaliwa na nyoka. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza, wala si nuru? Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga. Mimi nazichukia sikukuu zenu. Sikukuu zipi? Wote anaambia, oh, najua aliandika Amosi na huu wakati sio Amosi yupo, lakini je, neno la Mungu limetanguka? Je, neno la Mungu limeisha? Wana wa Mungu, nimeonya sana na nimewafundisha muweze kujua majira yenu yamebeba nini, au nyakati zenu zimebeba nini. Usije kesho ukajuta. Tulikuwa na matukio ya kuibiwa mara magodoro, kuibiwa mara nini, mabegi ya nguo. Ujue kuna vitu ambavyo vimefichika kwenye mioyo ya watu kwa ajili ya sherehe ya sikukuu. Kwa hiyo unakuta majambazi wengi, vibaka wengi, watu waovu wote ndio na nyakati zao za kuvuna vitu ambavyo hawastahili kuvuna. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Makutano yenu ya dini. Dini ni mpango wa mwanadamu aliyojiwekea katika kumtafuta Mungu, lakini Mungu hajaanzisha dini ili tumtafute. Mungu anasema nitafuteni, na wala hajasema tuwe na dini ya kukusanyika ili tuweze kumtafuta. Amesema nitafuteni mpate kuishi. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele zenu za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Amefunga, amemaliza hapo. Mwanaume anaitwa Bwana wa majeshi, anakuonya. Uko tayari kuonywa? Nataka niendelee kidogo na somo langu, alafu tuje tuende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 14. Na nataka wewe usinihukumu juu ya haya ninayoyaamini, na wale wanayoyaamini wasije wakahukumiwa na awaye yote, kwa sababu Mungu alichokiazimia, yani shauri lake, ndilo litakalosimama, na wala si shauri la mwanadamu litakalosimama, wala wakuu wafalme wa dunia watakaoweza kusimama na kutimiza mashauri yao. Shauri la mwanadamu lazima libatilike, la Mungu ndio lisimame. Mungu azidi, sisi tuzidi kupungua. Yale tunayoyaona kwamba ni bora, bora tujione wapumbavu mbele za Mungu katika neno lake na tuweze kutii yale aliyoyaagiza. Biblia inaweka wazi kabisa ya kwamba shauri la Bwana Mungu wa majeshi ndilo litakalokuwa kipaumbele. Na ndio maana anasema nitafuteni mpate kuishi. Hicho kiwe kipaumbele chako. Kwa hiyo kama kipaumbele cha Mungu cha kwanza katika utendaji wake, Mungu akisema neno lazima litimie. Na haya ninayoyasema yatatimia. Maana yake nimesikia niyaseme, ili yakitimia usije ukasema alisema. Uwe unajua kabisa kwamba yatatokea. Na wako wengi huwa wanapuuza, wengine wanasema mbona bado? Kama wewe unasema bado, subiri, utaona majira yamebeba nini katika hizi siku zilizosalia. Ni muhimu sana kutambua kwamba Mungu ana kusudi la maisha ya kila roho ya mwanadamu anayeishi chini ya jua au aliyepo duniani. Watu ikifika mwisho wa mwaka, kipindi hiki watu wanakuwa ni wabaya kuliko kawaida, wanakuwa waovu kuliko kawaida, na ibada wanaacha kuhudhuria, wanakimbizana na majira yasiyokuwa ya kwao, wanakimbizana na vitu ambavyo Mungu hajavituma vifanywe, wanakimbizana, wanapingana na shauri la Mungu na mapenzi ya Mungu ambaye yanatakiwa yatendeke juu yao.
Baada ya kukaa chini wakanyamaza, kama alivyosema mwenye busara atanyamaza akijua nyakati mbaya zinakuja. Lakini mwana wa Mungu anakimbia, anatapeli, anaiba, anadanganya, anafanya uhalifu. Kipindi hiki ni cha kufanya maovu, maasi. Ukienda kama Dar es Salaam, sijui mimi huku sijakaa sana kwenye mitaa yenu, sijui kinachoendelea, lakini ninaona watu ambavyo wanavyojishughulisha na mambo yasiyofaa. Kienda Dar es Salaam, kumbi zote za starehe, huwezi kuamini kama watu wale walikuwa wanalalamika kwamba hawana pesa, nchi uchumi umeyumba, si vitu gani, lakini wana pesa za kuharibu, wana pesa za kufanya mambo ya hovyo. Juzi juzi serikali imekamata kiwanda cha kuprinti noti bandia. Kiwanda, na watu wana print madola manini manini ili wapate pesa za kunywea mwisho wa mwaka. Wanatafuta mabaya baada ya kutafuta mema, na baada ya kumtafuta Mungu wao wanatafuta pesa, wanafanya vitu ambavyo vinakosesha haki na ustawi wa nchi. Kwa hivyo ile nguvu ikishakujilia, unapoipokea inakufanya mtu wa tofauti. Kwa nini unakuwa mtu wa tofauti? Ni kipindi ambacho Roho wa Mungu hushuka kutoka juu ya mtu kutekeleza kusudi la Mungu kupitia mwanadamu. Ni kipindi ambacho mwanadamu hupokea upako wa kumwezesha kushinda kila changamoto atakayokutana nayo katika maisha ili kutekeleza kusudi la Mungu katika maisha yake. Ni kipindi ambacho mwanadamu anaweza akabadilika kutoka kuwa mtu mdogo akawa mtu mkuu. Tusome kitabu cha Warumi kabla sijaenda kwenye mambo mengine, kabla sija kwenda mbele zaidi, tuone Mtume Paulo anatafsiri nini juu ya sikukuu hizi ambazo zimeandikwa na Amosi. Warumi 14 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma, tunarukaruka kidogo.
Warumi sura ya 14 mstari wa kwanza, neno linasema, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni,
Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, ili
walakini msimhukumu mawazo yake.
walakini msimhukumu mawazo yake, kama Mwemezi anavyoeleza tofauti ya yale ambayo watu wanayafanya sasa, kwa sababu majira na nyakati ya kujiliwa kwao yako tofauti na wanavyofikiria. Kwa hiyo msinihukumu juu ya kile ambacho nilichonacho au mawazo nilionayo kwa ajili ya kukusaidia au kukujuzu uweze kufahamu au kupata ufahamu.
Mstari wa pili, mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
Mtu mmoja ana imani. Kama mimi hapa nitakula mboga, sio lazima nile pilau, nichinje kuku, nichinje nyama. Mimi kuku ninao, mbuzi ninao, lakini sichinji na wala sihitaji kula nyama. Kwa nini? Nina sababu zangu.
Mstari wa tatu, yeye alaye asimdharau huyo asiyekula,
Yeye alaye asimdharau yeye asiyekula.
wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali.
Kula, kunywa. Lakini tunakwambia sasa kusudi la Mungu ni nini? Shauri la Mungu ni nini? Je, mapenzi ya Mungu ni nini? Hatujakuhukumu, ila tunasema kila ambacho kimeandikwa.
Mstari wa nne, wewe u nani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka, naam, atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Mstari wa tano, mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku,
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, ili
mwingine aona siku zote kuwa sawasawa.
kama mimi hapa naona siku zote ni sawa.
Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Kila mtu anathibitika katika akili zake mwenyewe.
Mstari wa 6, yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utamkiri Mungu. Basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii: mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha. Najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa ajili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi kwake, huyo kitu kile ni najisi. Mstari wa 15, na ndugu yako akiingia huzuni kwa sababu ya chakula, umeacha kwenda katika upendo. Kwa chakula chako usimharibu mtu yule ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa,
Maana ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, ni bali ni haki, amani na furaha.
bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
Amina.
Basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu. Kweli vyote ni safi, bali ni vibaya kwa mtu alaye na kujikwaza. Ni vyema kutokula nyama wala kunywa divai wala kutenda neno lolote ambalo kwa hilo ndugu yako hukwazwa. Ile imani ulionayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lililotoka katika imani ni dhambi.
Lisilotoka katika imani dhambi.
Lisilotoka katika imani ni dhambi.
Umeona, Mtume Paulo hapa ameainisha vizuri. Kwa hiyo wale wasiosherehekea sikukuu waache, wale wasiochinja, wasiokula, wasiovaa nguo mpya waache hivyo hivyo. Na nyie mnaokula endelea kula, endelea kunywa. Lakini je, shauri la Bwana ndilo hilo? Je, mapenzi ya Mungu ndiyo hayo? Kwa hiyo wewe mwenyewe utajitathmini. Sasa twende kwenye hatua ya pili. Somo kidogo ni refu, muda ni mchache, lakini Mungu atatusaidia kulingana na yale ambayo Roho wa Mungu ametupa. Kuna mtu mmoja anaitwa Gideon. Ni kipindi ambacho Gideon alibadilika kutoka mtu mdogo kuwa kutoka kabila la Manase ambalo ni dogo, akawa shujaa na mwamuzi wa wana wa Israeli au taifa la Israeli. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12, unaweza ukasoma mwenyewe ukaona jinsi ambavyo Mungu alimuinua Gideoni kutoka kwenye kabila dogo. Kwa hiyo tunaona majira na wakati wa kujiliwa kwako yanaweza yakakufanya wewe kuwa mtu wa tofauti. Nataka nikwambie, ukielewa ujumbe wa somo hili utakuwa mtu wa tofauti, na Mungu anaweza akakubadilisha kutoka katika hali ulizopo za kuchanganyikiwa kwa sababu hujui majira yamebeba nini na nyakati zako za kujiliwa kwako zimebeba nini, ukaanza kujihangaisha, Ukatapeli, ukaiba, ukadanganya, kesho kutwa tunamaliza sikukuu hizo mnazoziita sikukuu, ukaenda jela au ukaenda kuishia polisi. Uwe makini sana mwana wa Mungu. Ni katika kipindi ambacho Mfalme Daudi alibadilika kutoka kijana mdogo mchunga kondoo asiyetambulika kwa baba yake wala ndugu zake, akawa shujaa na mfalme wa taifa kubwa la Israeli. Na utasoma Samueli wa kwanza sura 17 kuanzia mstari wa 46 mpaka 48. Ni katika kipindi hiki Sauli ambaye alikuwa farisayo wa mafarisayo, muuaji, mtesaji wa wana wa Mungu na aliyeliudhi kanisa, aliweza kubadilika kuwa Paulo, shahidi mwaminifu wa Kristo, mhubiri mkubwa wa Injili na hodari na mwandishi wa Agano Jipya. Ukiangalia vitabu ambavyo aliviandika Mtume Paulo ni vingi zaidi kuliko mitume wengine waliokaa na Yesu. Lakini huyu mtu alibadilika kulingana na majira yake ya kujiliwa kwake. Ni kipindi ambacho Yeremia alibadilika kutoka kuwa kijana mdogo aliyejaa hofu nyingi na kwa kuwa na akawa nabii hodari mkuu aliyesimama mbele za wafalme na akaangusha falme na mamlaka zote zilizokuwa kinyume na kusudi la Mungu au shauri la Mungu na mapenzi ya Mungu katika majira yake. Yeremia 1 unaweza ukasoma mwenyewe. Ni kipindi ambacho Musa alibadilishwa au alibadilika kutoka mwanamume muuaji, mkimbizi, mwenye kigugumizi asiyejua kuongea vizuri, mwenye kithembe, akawa kiongozi, akawa shujaa na mwanadamu mnyenyekevu zaidi aliyepata kushuhudiwa na Mungu kwamba kuna mtu mpole kati ya watu wote duniani alikuwa Musa. Akawaongoza mamilioni ya watu kuiendea nchi ya ahadi. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 2 na kuendelea, utaona Mungu anavyomdefine Musa. Asiyejua kuongea, mwenye kigugumizi, aliyeua, aliyekimbia, mchunga kondoo au mchunga kundi la kondoo za Yethro mkwewe. Ni katika kipindi ambacho Bwana wetu Yesu Kristo aliacha kuwa mtoto wa seremala akawa Masihi wa Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, na Roho wa Bwana alishuka juu yake kama ua. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya sura 61 utaona ujumbe wa Isaya unaotabiri Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri habari njema maskini, maskini habari njema au wanyenyekevu habari njema. Na ndivyo ilivyotokea katika kipindi cha Yohana Mbatizaji, Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 22 na Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 24, 29 hadi 32. Kwa hiyo tunaona majira yalikuwa yamebeba nini katika vipindi vile ambavyo wanadamu walioishi na Mungu jinsi alivyoweza kuwatumia na kusudi la Mungu lililokuwa juu yao likaweza kutimilizwa. Majira ya kujiliwa kwako ni wakati wako uliokubaliwa na Mungu ili kulithibitisha na kulikuza jina lake kupitia maisha yako, si vinginevyo. Kwa hiyo Mungu, narudia, majira ya kujiliwa kwako sasa ni wakati ambao umekubaliwa na Mungu mwenyewe ili kuweza kuthibitisha au kulithibitisha na kulikuza jina lake katika maisha yako. Lazima ubadilishwe, utoke katika hali ulionayo, mfumo wa tamaduni, kawaida, mazoea. Maanake watu walishakuwa na kawaida ya Krismasi, lazima wapambe nyumba, wapambe makanisa, waweke taa. Hata kwenye vilabu kuna taa, kuna miti, na maofisini kuna miti, kuna vitaa, na kadi zimetundikwa pale na pamba zimewekwa. Hawajui asili ya kuweka pamba ni snow.
Snow ni theluji inayoanguka katika kipindi hiki, inaanguka kwenye miti ya misonobari. Sisi huku tunaigiza vitu ambavyo hatujui. Ni tamaduni za majira ya theluji. Watu wanaadhimisha kipindi kile wakati barafu inaanguka, tamaduni zao. Kwa hiyo tunaona Mungu anataka kulikuza jina lake kupitia maisha yako. Ndio maana anasema nitafuteni mpate kuishi, shauri langu ndio litakalosimama na mapenzi yangu ndio yatakayotendeka. That's all. Hakuna kingine ambacho Mungu anakitafuta kwenye maisha yako ila kulikuza jina lake kupitia maisha yako. Ulikuwa duni, Mungu anakuinua, unawekwa kwenye viwango vingine, to the next level. Mungu anakuweka kwenye level tofauti, viwango tofauti, standard tofauti, uelewa tofauti. Na ndio maana Divine Radio imekuwa na kipindi cha Pata Ufahamu. Redio zote hazijawa na kipindi kama hiki ambacho tumekiweka hapa, ambacho Roho wa Mungu amekiweka hapa na tunakisimamia na yeye anakisimamia, na ndio maana hakijawahi kukoma na kitaendelea kuwepo, na watu wataendelea kupashwa habari, watu wataendelea kuelimishwa na wataelewa kila ambacho Mungu amekukusudia. Tunabeba kusudi gani na shauri gani katika majira haya? Mungu anataka kulikuza jina lake kupitia maisha yako ili uwe mtu wa tofauti. Na ukisha kuwa mtu wa tofauti na viwango vyako vya uelewa, viwango vyako vya Mwanafalsafa mmoja anaitwa Mark Twain aliandika au aliwahi kusema maneno mazito ambayo yanakumbukwa hadi leo kuwa the two most important days of your life are the day you were born and the day you discover why. Kama alivyosema Monroe, don't say what, say why. Na hapa anasema Mark Twain, discover why, not what. Siku ambayo ni muhimu katika maisha yako ya kuzaliwa kwako ni kujiuliza kwa nini. Kila unachokifanya lazima kiwe na kwa nini, ili upate jibu sahihi la kujua majira yako. Akimaanisha kuwa siku mbili za muhimu kabisa katika maisha yako ni siku ambayo ulizaliwa na siku ambayo utagundua nini au kwa nini ulizaliwa. Natamani uwe miongoni mwa watu watakaoacha alama, the legacy, kumbukumbu kubwa katika vizazi vingi vijavyo kwenye maisha yako, lakini pia uweze kubaki katika picha inayoongea miongoni mwa mataifa yote ulimwenguni. Lakini kosa kubwa unalolifanya sasa ni lile ambalo wanalifanya watu wengi hadi muda huu, kuishi pasipo kutambua kusudi lako na kuchukua hatua ya kulitimiza. Watu wengi sana wanaishi sawa na wengi wanavyoishi, na ndio maana wanaenda popote wengine wanapoenda. Usiende na wengine, usiende kwenye mkumbo, nenda kwenye njia yako. Usiishi maisha ya mtu mwingine. Na zaidi sana, bado wanafanya vitu ambavyo wengine wanafanya. Unaishi maisha ya wengine kuliko kuishi maisha yako binafsi Mungu aliyokukusudia juu yako. Unapotea. Tambua historia inaandikwa na vizazi vingi vitakushukuru kama ulivitumikia au ulilitumikia kusudi la kuzaliwa kwako na sio nje ya hapo. Mungu atusaidie. Kwa sababu ya muda niweze kuishia hapo. Ningeweza kuendelea kunyanyavua au kudadavua somo la kutambua au kumuomba Mungu kutambua majira ya kujiliwa kwako. Mungu akubariki sana.